Upigaji kura wa mapema unafanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu huko Zanzibar kabla ya uchaguzi mkuu uliopangwa Oktoba 29. Zoezi hili maalum la kupiga kura na la kipekee kwa Zanzibar linaruhusu watendaji wa umma-kama polisi na maofisa wa uhamiaji, maofisa wa uchaguzi na wahusika wachache wa kawaida walio na idhini kutoka kwa tume ya uchaguzi kupiga kura mapema. Mpangilio wa kupiga kura wa mapema ulioanzishwa kwa mara ya kwanza wakati wa uchaguzi wa mwaka 2020 imekuwa chanzo cha ubishani. Chama kikuu cha upinzani ACT Wazalendo kinadai kwamba Chama cha Mapinduzi CCM hutumia mchakato huo kushawishi matokeo, kikidai CCM inatumia fursa hiyo kufanya ujanja kwenye uchaguzi. Hakuna haja ya kuweka siku mbili tofauti za kupiga kura. Siku moja inatosha kwa kila mtu kupiga kura, alisema Othman Masoud Othman, mgombea wa kiti cha urais wa ACT Wazalendo. Tume ya uchaguzi ya Zanzibar imetupilia mbali madai haya na kusema kupotosha umma. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.